Yes, kama kaa hii hapa ni Entertainment. Mimi naitwa Brands TZA. Kwenye stories ambazo niko nazo leo, mojawapo ni hii ambayo inahusiana na Billnass pamoja na Nandy, lakini pia amehusika dada wa kazi kwenye story hii. Sasa wote tunafahamu kwamba iPhone 14 imekuwa kwenye headline sana kwa sababu ni muda mfupi tu imetoka baada ya kampuni inayohusika kutengeneza simu hizo wanajulikana kama Apple kuziachia sokoni rasmi kabisa. Sasa watu wengi bana wameonekana kuhaso kuzipata simu hizo bana, lakini kwa Billnass imekuwa kitofauti. Billnass yeye unaambiwa bana amemzawadia dada wa kazi simu hiyo ambayo wengi sana wanahaso kuipata. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pale wa Nandy ameweka posti ambayo ikimuonyesha dada wa kazi na kuna maneno pale ambayo walikuwa wakiongea. Sasa achana tu na kile ambacho walikuwa wakikiongea pale, Nandy bana ameweka caption kwenye posti hiyo ambayo mimi nakusomea kama ifuatavyo. Ameanza kwa kusema Mungu aendelee kupigania mapambano yako. Sasa hapa anamaanisha mume wake, na kwenye mabano akaweka neno kibajangoro wangu, si ndio? Akaendelea kwa kusema amefurahi sana dada kama unavyoona, amemtagi pale Billnass mara mbili, na akaendelea kwa kusema sasa utamuona mtoto wako clear zaidi. Akaweka emoji za kucheka na akasema kiswaswadu kinawekwa pembeni, Nengatronics metisha. Umeona? Sasa baada ya hapa akashuka chini na kusema acha nilale nikusanye nguvu za kuunbox 14 Pro Max yangu. Umeona, nakupenda wewe kaka jamani, Billnass uzidi kustawi. Sasa inaonekana hapa Billnass kawazawadia simu mbili, yani kuna ya Nandy halafu kuna ya dada wa kazi bana. Umeona? Sasa hiyo inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana, na umeona hapo Nandy kazungumzia kwamba Billnass anahitaji anapokuwa anapiga simu basi mdada wa kazi ahakikishe kwamba mtoto wa Billnass anatokea vizuri kabisa pale kwenye video call, aweze kuonekana vizuri kwa sababu hata simu aliyopewa iko clear zaidi na ina picha kali sana.
Dada niambie.
Sawa.
Haya. Hii hapa simu shemeji yako amenipa nikupatie zawadi, ni iPhone 14. Unajua iPhone 14 kwanza?
Hapana.
Haya, shika. Mpya kwenye box yake. Kaniambia nikupe, na lengo kubwa la hiyo simu anataka kupiga video call amuone mtoto wake, ampate mtoto wake kwa wakati, mtu akisema utume picha unatuma picha kwa wakati. Sawa?
Ndio.
Tuko very? Mwambie asante.
Asante shemeji.
Nitakufundisha jinsi ya kuitumia hiyo, onyesha. Wewe igeuze. We, sababu umegeuza juu chini.
Hivi.
Haya. Umefurahi?
Ndio.
Kile kiswaswadu ukitupe.
Asante.
Sasa ukiachana tu na mchongo huo, acha nikuunganishe na mchongo mwingine kwa sababu nimekuambia iPhone 14 ipo kwenye trend sana kwa sasa duniani kwa sababu ina muda mchache tu toka imetoka. Sasa mwingine ambaye amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni Baba Levo. Tunamfahamu msanii huyu, lakini pia ni mtangazaji bana. Sasa yeye kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pale ameposti posti ambayo ikionyesha iPhone 14 na kuna maneno pale ambayo alikuwa akiyaongea, na kwenye caption pale akaandika kwamba iPhone 14 Mtanzania wa kwanza kumiliki. Sasa unaweza kuona hapo kwamba Baba Levo anamaanisha yeye ndio Mtanzania wa kwanza kumiliki iPhone 14 bana. Sasa baada ya hapo kuna watu kama akina Idris Sultan wenyewe wamekuja kukomenti pale na kusema kwamba natamani sana kukuona ukiwa umeshikilia unasema hayo maneno sura yako huku ukiingia setting mpaka kipengele cha 14. Umeona Sasa kuna Lina Africa hapa, yeye amecheka tu anasema da. Kwa hiyo hiyo ni posti ya Baba Levo ambayo ameiweka pale kuzungumzia iPhone 14 kwamba yeye ndio Mtanzania wa kwanza. Lakini kwa upande wa Billnass bana, yeye akaona isiwe case, nitampa mama mtoto simu, lakini pia nitampa dada wa kazi iPhone 14 waishi nayo bana, si ndio? Ili awe anahakikisha mtoto anaonekana vizuri kama Billnass anapokuwa ametoka, basi amuone pale kwenye video call akiwa clear zaidi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchongo huu? Dondosha hapo chini. Mimi naitwa Brands TZA. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Wakati nyie mnawaza mtapataje 14 14 on my hand. Babake na Levo Mwambwamwe. Endeleeni kutafuta hivyo hivyo, endeleeni kutafuta hivyo hivyo. Mwambwamwe 14 on my hand.
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia air fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya DX, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.